Kuna mic hapa. Movie unaangalia. Lakini swala la chakula no, unajipikia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond ameshanunua Cyber.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema hata kuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa. Mimi nilikuwa Marekani.
Mbona Cyber si kama dola 200,000 tu?
Dola 200,000 anayo. Dola 200,000 anayo.
Sasa kama kanunua Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Nyumba inamshinda ile liko bomba. Ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta watembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kabla hajamuua ile. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi, breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Sasa sina kula sana wese ndio maana.
Kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unawaza mafuta. Mpumbavu. Unanunua gari unawaza mafuta. Lazima aje ajifunze. Si tunakwenda Dodoma, mtaona gari anayotembelea chini yake.
DC, tunataka tufahamu busara zako kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kule Kariakoo, lakini na kile ambacho mabinti ambao walikuwa wamekifanya uchangishaji pesa.
Msamaha. DIVA ameomba. Lakini DIVA pia kitu kimoja nimwambie DIVA. Alivyokuwa ndani ndio ajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie DIVA. Namwambiaga kila siku DIVA, wewe huna marafiki, ananidanganya. Mimi naambia DIVA huna marafiki. Nagombana naye sana DIVA. Huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka lile. Mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani DIVA amekosa marafiki. Wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Fanya kazi gani?
Wafanyakazi wenzie wanafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni watu gani.
Si wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanapata changamoto, wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unaifanya naye kazi ni rafiki, unaifanya naye kazi, kumbuka it's a connection.
Kuna mawe.
Yaani unatoka ni sawa sawa kama muimba muziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Kwa wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushikana. Walichomfanyia wamedhihirisha mule ndani wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kwanza kushambulia changamoto. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu amepata changamoto mnaanza kumkejeli. Angekufa yule mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizowang'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diplosum. Mbu miili yote mbu. Alafu anakuja kunja, anakuja kusikia wafanyakazi wenzao wamekupiga. Mimi kiasi tunaambiaga Chidiaka Real Estate, njoo tufunze nini maana ya ushirikiano. Na nikwambie Chidiaka nyuma yake ana watu 120 anawalipa mshahara.
Hii ya DIVA mbona imekuuma sana Mwijaku?
Nimeumia sana kwa sababu sikutegemea mtu kama DIVA, moyo aliokuwa nao kuwasaidia watu. Kalala pale hata chai mtu hajampelekea.
Una uhakika?
Chai hajapelekewa zaidi ya watu wake wa Halal Bait, familia yake. Lakini hakuna rafiki. Na mimi DIVA nakwambia tena, kwenda kwako ndani ujue yupi rafiki yupi sio rafiki. Tukumbatie sisi ndugu zako. Mimi tu nilikuwa nje ya mji, nikakuletea chai asubuhi.
Hawakunywa chai kabisa.
DIVA akula ugali na dagaa. Unajua sasa ndio chakula chako. Roho imeniuma sana. Alafu huko wanakudhihaki, wanakushindilia. Nimeumia sana ile clip nilivyoiona. Lazima utafute rafiki wa kweli. Jamani, nawakumbusheni, lazima utafute marafiki wa kweli kwenye maisha yako. Wewe nishike mimi niwe rafiki yako. Nandi hana shida, Binafsi hana shida, nikumbatie.
Moja kutuongeza hapo kwa Nifa, umemzungumzia DIVA tu, tuongeze hapo kwa Nifa kwa sababu.
Sasa Nifa sijui marafiki wake. Nifa mimi nitamzungumzia sijui marafiki zake. Mimi nazungumzia mtu mimi marafiki zake nawajua na wameonyeshwa na Nifa. Na Nifa sio kae karudi anapambana zake na ni yake. Sasa nimwambie Nifa, yeye Nifa wazo zuri. Umeona wafanya biashara wenzio wanapokukataa? Ungana na Chidiaka Real Estate. Ungana na sawa. Sawa. Ungana na LS Luxury Apartment. Ungana naye huyo. Unasambaratika wote. Au kina nani hao? Anabishana nani yule? Resta. Resta si uko na wengine? Wewe ungana na kina Chidiaka Real Estate. Uone utakapotoboa. Si uko Dodoma na duka. Wafanyakazi wako watapewa apartment bure na Chidiaka. Watu wamekuzodoa, wafanyabiashara wenzio hawakupendi. Njoo kwa mfanyabiashara mkubwa akuonyeshe njia za kutoboa. Kuna mtu mwingine ana swali ndugu zangu? Tunao kwenda Dodoma. Tukutane Dodoma. Sawa?
Asanteni sana. Mungu awabariki. Twende mtoto mzuri. Mtoto ana kiuno kizuri. Msitaki kumuoji, sitaki mmoji. Katika maswala mazima ya ushauri, lakini maswala mazima ya uwekezaji, kama vile alivyokuwa Engineer Hersi kwa Ghalib Said Mohamed. Ghalib hawekezi popote pasi na kumtangulizia Engineer Hersi. Yeye ni partner wake wa kumwambia wapi kuwekeza, wapi. Kwa hiyo mimi kwenye swala la ubalozi nimeshavuka. Mimi tuna partner na kula faida mwishoni. Hizi kuchukua milioni 10, sijui milioni 5, milioni 10, 15 njoo bara hapo nishavuka ndugu yangu. Lazima ufanye vitu kwa target. Ukiona nimekuita press nipo na kampuni ujue tumepartner. Mwenye mwingine mwenye swali?
Show ataenda kufanya Yammy hapo kusherehesha watu, na kawaida Yammy akifanya zile live performance zake kuna vitu huwa hafanyi vile ambavyo anavifanya sometimes kwenye challenge za nyimbo zake. Pengine awahakikishie wana Dodoma kuna vitu vile kama vya kina Raisia wamefanyaga kwenye clip zako, wanaweza wakaziona live labda kwenye show yako hiyo, mambo fulani yanayobarikiwa.
Yes, lazima, kwa sababu tumejipanga.
Na ninajua vijana mnachotaka si kiuno. Yaani shida yake wale viuno tu pale. Usiniangushe.
Sawa
Kula bamia sana. Unanielewa? Achana na nyanya chungu, kula bamia sana. Alafu malizia na asali lamba.
sawa.
Ukipanda kwenye stage pale. Yaani kiuno ukate. Yaani kama ndoa ya mtu tunakwenda kuharibu pale. Swali lingine ndugu zangu waandishi, leo nimepata maswali mazuri sana. Mmesomea wapi nyie? Hii mtakuwa mmesoma UD nyie. Mwingine mwenye swali, Ali, sijakuzoea hivyo.
Hamna, mimi naona kama shamba.
Riki yuko wapi?
Nipo bosi.
Simama uje uniulize swali. Nakufahamu wewe. Ana maswali mazito. Wewe umeshamuona Yammy akipaa stage anaimbia mawaziri. Ushawahi kuona?
Mzungumzie kidogo Karen pia umesema.
Karen tutakuwa naye na Karen ataenda kutuambia. Atakuwa kwa nini wanamgombea Vunja Bei? Yeye, Diva na Rushaina wataenda kutuambia pale. Kwa sababu Karen tutakuwa naye na official naye. Tutakuwa naye official naye. Tena official naye ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Sima sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha tutakuwa naye pale.
Simba Arusha.
Kwa swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yammy kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment.
Yeah.
Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganye mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapata nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri. Anatamani kuwa na maisha fulani. Anatamani kuwa na gari fulani. Anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze. Kwa hiyo nimekuadharisha. Tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi. Wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri, nzuri, inakusaidia na inakufanikisha kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze. Hata akitunza milioni 10, milioni 7, unaona, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini mwambie no. Na procedure. Mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso. Mheshimiwa.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala wazi. Mimi sina mahusiano na Mbosso.
Na Mbosso. Kakuacha.
Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali hivyo kakuacha. Na mimi nikwambia mapenzi ya uraia.
Hapana, unajua ni nini?
Mbona unaingilia Mwijaku, acha kulia.
Ehe, it's all